News.
Na shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet ina ukwasi mkubwa wa historia fiche ambayo ilifumbwa ndani na nje ya kaunti ya Nandi. Hayati Mzee Daniel Toroitich Arap Moi alikuwa mwanasoka, nahodha na pia mhubiri nje na ndani ya kaunti ya Nandi. Hii leo shule hii ilikuwa na hafla maalum ya kumkumbuka Mzee Moi ambaye alitimba miguu katika bahari ya elimu.
Rais wa pili wa taifa hayati Mzee Moi ambaye alijiunga na shule hii mwaka 1938 hadi mwaka 1942 na akasajiliwa kwa nambari 506, alikuwa kisu kilichopata masomoni kwa kuwabwaga mibabe wa elimu. Mbali na hayo, aliyetajwa kuwa profesa wa siasa katika siku za uhai wake, alikuwa mchezaji mzuri wa mpira, kiongozi wa wanafunzi na pia kasisi alieneza Injili nje na ndani ya kaunti ya Nandi. Haya yote yanawapa ari na msukumo wanafunzi shuleni humu walikofanya ibada.
He actually gifted the school a very nice complex where the students are still using it as a learning center. And besides that, he used to come. I remember in 2015 was his last time to visit the school during the Prize and Thanksgiving Day.
We wish him all the best. May his soul rest in peace.
Bweni alimoishi Mzee Moi bado linasimama wima, ishara tosha kwamba ukoko umo kwa jungu kuu. Gavana wa kaunti ya Nandi aliandamana na wakuu wa shule na kufanya hafla mahususi ya kumkumbuka Moi.
The schools, this big, huge complex that you see today here, Moi contributed a lot in the construction of this building.
President Daniel Arap Moi was a student here from 1935 to 1942.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Nandi imetangaza siku ya Jumanne kuwa likizo, ambapo wafanyikazi wote wa kaunti wametakiwa kuomboleza.
But I this morning direct that on Wednesday, which is the actual day that the burial will be happening in Kabarak, as a county government, we extend the rest and taking a break on Wednesday from the normal office work, and the county secretary will be giving that circular. We are taking another day off as Nandi County.
Moi alifanikisha ujenzi wa majengo mengi shuleni humo ambayo itasalia kuwa kumbukumbu daima dawamu. Elvis Kosgei, KTN News, katika shule ya upili ya Kapsabet, kaunti ya Nandi.